Yes, ni kweli tunaenda kumaliza mwaka 2021. Ni takribani siku 365 tukiwa tunaenda kuzimaliza. Leo ni tarehe 31. What else? Kama utakuwa umefanikiwa pia kufika mpaka sasa hivi, basi itakuwa ni kitu kizuri sana. Sasa katika kumaliza huu mwaka bana, kila mtu anakuja na listi zake bana, hususan kwa wasanii na vitu kama hivyo. Kumekuwa na listi nyingi sana juu ya mafanikio ambayo tayari wameshayafanya, mafanikio ambayo wameyapata na vitu kama hivyo. Sasa miongoni mwa watu ambaye mara nyingi amekuwa akiweka mitazamo yake kupitia mitandao ya kijamii, H Baba this time ame come up na top 5 ya wasanii wa kiume ambao wamefanya vizuri 2021. Kitu cha ajabu na cha kushangaza ni kwamba this time H Baba kama hajaweka unafiki au ameamua kwenda kuweka black and white vizuri kutokana na kuweza kumweka Diamond Platnumz ambaye mara nyingi amekuwa akimcrush na kusema kwamba hana lolote, sio msanii mkubwa, hana kitu chochote ambacho amekifanya kikubwa. Mara nyingi ndio kauli zake tukikutana naye kwenye interviews na vitu kama hivyo. Lakini this time Diamond Platnumz ameapia kwenye orodha ya wasanii ambao H Baba amewataja kama wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu wa 2021. Hii ikiwa ni kwa upande wa wasanii wa kiume. Sasa H Baba ameanza kwa kuandika, ameweka top 5 yake picha, alafu akaweka pale wasanii ambao yeye anaamini ndio wamefanya vizuri, na akaandika na ujumbe huu hapa, top 5 wanaume kwenye mabano. Akaanza na jina la Harmonize. Tunafahamu bwana Harmonize ni mtu wake wa karibu sana sana sana, na yeye tayari amepewa namba 1 kwenye listi ya top 5 artist ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2021 kwenye orodha ya ndugu yetu H Baba. Na ukiangalia kiuhalisia pia kuna namna, kwa sababu Harmonize this time amefanya vizuri sana. Ukiangalia ngoma zake nyingi, kwa sababu ameachia ngoma nyingi sana. Angalia Teacher nini, kupitia album yake unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Harmonize ameendelea kukua na kukua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo muziki unahitaji nafasi, na nafasi kama hauachii kazi huwezi ukapata nafasi kubwa, kwa sababu unaweza ukaachia kazi ikawa kali moja and then ukazima, alafu wakaja wengine wakaachia kazi nyingi, ukaonekana kama kazi yako ambayo uliifanya isionekane, yani ikawa si lolote si chochote. Of course kwenye listi ya H Baba Harmonize ni wa kwanza. Namba 2 imekwenda kwa CEO wa lebo ya WCB Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz. Yeye kwa mujibu wa H Baba ni kwamba ni msanii namba 2 ambaye amefanya vizuri, na Diamond Platnumz ni kawaida yake tunafahamu, kwa mwaka 2021 amefanya mazuri mengi, ameendelea kuachieve vitu vingi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa H Baba kumweka namba 2, yeye pia ana sababu zake, anafahamu kwa nini amemweka namba 2 na amedeserve pia. Namba 3 imekwenda kwa Ali Salehe Kiba, fundi wa muziki wa Bongo Flava. Yeye amechukua namba 3 kwenye listi ya watu ambao wamefanya vizuri kwenye, ama wasanii ambao wamefanya vizuri kwa upande wa H Baba. Na Alikiba, yes, amedeserve pia, kwa sababu kwa mwaka huu 2021 ametu bless na album moja kali sana ambayo watu wanaendelea kuisikiliza mpaka sasa hivi. Wengine wanasema bana, pengine labda mpaka mwaka 2022 Alikiba asifanye jambo lolote, waendelee kusikiliza tu hii album yake ya Only One King. Lakini pia kama haitoshi, ameamua kuwa bless mashabiki zake tour ambayo alianza Nairobi Kenya, akaja akafanya Mwanza, akafanya Arusha na vitu kama hivyo. Hii ikiwa ni kwa ajili ya kuwashukuru juu ya mapokezi ya album yake na vitu kama hivyo. Lakini pia good news ni kwamba tayari Alikiba ameanza kufikiria juu ya kuachia album nyingine kwa mwaka 2022. Hii ikiwa ametweet siku ya jana na baada ya mapokezi ya album yake kuendelea kuwa makubwa na vitu kama hivyo. Ukiangalia kwenye platform mbalimbali imeendelea kufanya vizuri na vitu kama hivyo. Yes, hiyo ilikuwa ni namba 3 ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa upande wa H Baba this time kwa mwaka 2021. Namba 4 imekwenda kwa Marioo na yeye ana sababu zake. Lakini pia namba 5 amejiweka yeye mwenyewe H Baba.
Sasa acha nikusomee ujumbe ambao ameuandika mwisho baada ya kuweza kuwataga hapo na kuwaweka wasanii wake hawa ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2021. Akaanza kwa kuandika, hawa ndio wanamuziki bora 2021. Lazima ujiulize H Baba umekaaje hapo, na kila sababu wimbo bora wa mwaka ni Attitude. Kama Attitude ni wimbo bora wa 2021, nakosaje? Je, na mimi nipo kwenye wimbo mkubwa kuliko umri wetu. Hashtag attitude. Pia wote waliopo hapa wamestahili kuwa hapa. Rais wa Insta H Baba, narudia, kama haupo hapo ujijue huu mwaka ulijitahidi, ongeza juhudi 2022 utafanikiwa, usikate tamaa, usikatishwe tamaa, au nipigie simu namba 255 74 28 58 797. Nikupe ushauri, ni bure kabisa kwa wasanii wote wadogo na wakubwa. Nini cha kufanya ili 2022 kwako uwe bora, pia uwepo top 5 au uvuke ulipo sasa. Wasanii wote kipaji chochote ili upige hatua 2022, nipigie mimi H Baba, nitakushauri bure. Ushauri ni bure kabisa, usitapeliwe matapeli. Ongea na H Baba, H Baba live. Asante, asanteni sana. 2021 hawa hapa ndio bora zaidi. Mama Levo yupo nafasi ya 999. Ongeza juhudi, akimaliza kumzalia bosi wake atakuwa nafasi ya 100. 2022 jiandae na ngoma jipya la funga mwaka linaitwa Tobina, H Baba Tobina. Hivi ndivyo ambavyo amemaliza H Baba, huku akiendelea kumkejeli mshikaji wake bana Baba Levo. Ndo kama hivyo. Hebu drop your comment na uniambie juu ya hii list ambayo ameiweka H Baba. Ni kweli ndio list ya wasanii bora kwa mwaka huu 2021, ama kwa namna yoyote H Baba kuna namna ameamua kutumia ushabiki hivi na kuweza kuficha ukweli na vitu kama hivyo? Lakini mimi kwa upande wangu naona kama list ya H Baba imekaa sawa tu kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyotoa na reasons zake na vitu kama hivyo. Hebu drop your comment kama unaweza pia na wewe, hebu niekee list ya wasanii bora ambao wamefanya vizuri kwa huu mwaka wa 2021. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo tu, TZ Trends Media.